Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Kwa mara nyingine tena, hii ni Longa TV. E bwana, uko nami Ronsi Blater. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment kama zote. Hapa tupo katika viwanja vya Simba, na viwanja hivi baada ya wiki mbili kuzinduliwa kuweka jiwe na Mheshimiwa Mwakyembe. Leo niko hapa kuzungumza na injinia, lakini sio injinia tu, na baadhi ya watu ambao wako katika eneo hili kushare mawazo mbalimbali na kupata vile viwili vitatu kuhusiana na kiwanja hiki, lakini pia kuhusiana na michezo. E bwana, usiache kusubscribe kama kawaida, kama nilivyokuambia hapo awali, hii ni Longa TV, kusubscribe, kulike, comment kama zote. Hapa nipo na injinia ambaye anasimamia mpango mzima kuhusiana na kiwanja hiki. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Engineer Joel Mchome.
Okay, Engineer Joel Mchome. Nilikuwa na swali moja kuhusiana na hiki kiwanja, vipi maendeleo yake? Maana naona hali imekuwa bam to bam, na kitu gani ambacho kinaendelea?
Maendeleo ni mazuri kama unavyoona, tofauti na kipindi cha nyuma ulivyokuja. Huku nyasi zishapandwa, zishaanza kuota, watu wanaendelea kumwagilia. Upande huu tupo katika final stage ambayo tunatafuta final leveling. Baada ya hapo tunachofuata ni kutandika carpet.
Yihi, kama ulivyosikia engineer mambo anaotupa hapa, watu tunakuwa tuna ile mukede. E bwana, bado nipo naye hapa mwanzo hadi mwisho. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Engineer, na vitu gani ambavyo mna mpango wa kuongeza katika kiwanja hiki?
Kama unavyofahamu kwenye viwanja vya mpira lazima kuwe kuna hosteli, kuna administration block. Lakini hizo nafikiri ni zitakuwa ni plani za baadaye. Kwa sasa hivi initial stage ni viwanja kwanza na sehemu za wachezaji kubadilishia nguo.
Ningependa kujua kwamba ulipata changamoto gani kuanzia mwanzo mpaka hapa ambayo baada ya kiwanja hiki kufikia hatua hii.
Changamoto zipo, lakini hususan kwa upande wetu sisi wa ujenzi tuna kila kazi na changamoto yake, lakini tunachukulia kama ni advantage kwetu. Plani ya client mwenyewe, yeye mwenyewe ndo atajua apangilie wapi afanyie mechi, wapi afanyie mazoezi, lakini mimi task yangu ni kumjengea tu uwanja. Kinachoanza kutumika ni hiki cha nyasi ya bandia, kwa sababu hiki cha nyasi ya kupanda kama unavyoona, kwanza tunamwagilia mpaka nyasi zikue, alafu kuna kazi ya kupruni, kutoa magugu, kuweka kila kitu sawa. Hiki ndani ya miezi miwili kitakuwa kiko tayari. Hiki ndani ya miezi mitatu hadi minne na chenyewe kitakuwa kiko tayari.
Ulivyomsikia engineer ametueleza na kutuambia kwamba kutuhakikishia pia kuhusiana na kiwanja hiki ambacho tukianza na kiwanja cha kwanza baada ya miezi miwili kitakuwa tayari kwa kucheza, lakini pia kwenye kiwanja cha nyasi za asili baada ya miezi minne. Na mimi nakuhakikishia hii ni Longa TV, lazima baada ya miezi hiyo tuje kuhakikisha kwamba ni kweli au utani tu au ndo vile. E bwana, usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Ronsi Blaiter Show. Yep. Nipo na mmoja kati ya mafundi ambao wapo katika kiwanja hiki cha klabu ya Simba, lakini nina mawili matatu ya kuzungumza naye kuhusiana na kiwanja hiki. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, mzima?
Mzima kabisa.
E bwana, unaitwa nani?
Naitwa Yahya Sadiki.
Wewe ni hapa unahusika na nini?
Hapa mimi nahusika na nilikuwa naweka nachimba hapo mtaro kwa niaba ya kuweka bomba, kupitisha maji kupeleka kule kwa niaba ya shughuli zote zinazofanyika kuhusu maji kule, ndio yatapita kwa njia hii.
Naomba nijue hatua ambayo umefikia sasa hivi tangu ulipoanza ufundi katika kiwanja hiki.
Toka nimeanza mpaka hatua iliyofikia sasa hivi nimeanza kitambo kidogo, kwa mpaka sasa hizi ndio tunaelekea kama ukingoni ukingoni kidogo hivi. Kwa ndo hapo hatua itafuata hapo tutaweka mpira, utarudishia mo, utafukia, maji yataendelea kule kutumika kama kawaida.
Itachukua muda gani mpaka utakapomaliza au utakapokamilisha kazi yako?
Kama siku mbili hivi nitakuwa nishamaliza.
Mbili. Na changamoto ambazo umepata katika ufundi wako?
Changamoto kila kazi ina changamoto yake. Na changamoto wenyewe wanasema siri ya kambi yanakuwa kambini siku zote.
Huyo ni mmoja ya fundi ambao wako hapa, yeye anahusika katika idara ya maji. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, siku mbili maji yatakuwa tayari katika kiwanja hiki. Usiache kama kawaida kusubscribe, kushow love kwa kucomment na kulike. Kama unavyoona nimekuja hapa tena, nimekutana na fundi wa pili, naona anaendelea na ufundi wake hapa. Kuna maneno matatu nataka nishare kuhusiana na yeye. Mambo vipi?
Fresh.
Bwana, unahusika na nini hapa katika kiwanja hiki?
Hapa mimi ni fundi welder. Nachomelea kama unavyoona hivi.
Na vipi kazi yako umeanza nao kwa muda gani?
Kwa hapa Hapa leo ni kama siku ya pili hivi,
Na utamaliza kwa muda gani?
kwa muda wa mwezi mmoja hivi.
Na hii kazi yako tangu umeanza ni changamoto gani ambazo umepata?
Changamoto zipo nyingi, ila hapa kwa sababu Simba kuna hela, wala hamna changamoto inayohusiana na hela. Hela nje nje. Lakini kama nyinyi hivi mnababaisha sana.
Bila shaka wewe ni shabiki mmoja wa Simba.
Mimi ni Yanga pure.
Wewe ni shabiki wa Yanga, lakini imekuwaje mpaka unafanya kazi katika klabu ya Simba?
Shida ya hela, hata Manara tunaona tulimsafirisha kwenda India kutibiwa macho.
Oh.
Yes, wa Simba yule, lakini tulimsaidia wakati wa maji akaenda kutibiwa India.
Na hivi vitu ambavyo unatengeneza hapa
Tunasaidiana hivyo. Dirisha kwa ajili ya nyumba ile pale kwenye vyumba vya kuvalia wachezaji.
itachukua muda gani kumalizika?
Nishakwambia kama mwezi mmoja hivi.
Asante sana. Nani kasema mimi naishia hapa? Hapana, tuko mwanzo hadi mwisho, na hapa unapoona nipo na mafundi, uko na Ronsi Blater, hii ni Longa TV, ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hawa ni mafundi wa ujenzi, na hapa nataka niongee naye mmoja hapo atupe mawili matatu kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea hapa. Eh bwana, show love. Mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Safi mzima.
Safi, uko poa?
Niko poa, unaitwa nani?
Naitwa Jay.
Je, hapo unahusika na nini?
Hapa tunahusika na masuala ya ufundi.
Yaani
Ufundi wa vyoo, tumeanza kujenga choo, sasa hivi tunajenga stendi ya tenki.
kazi yako imegharimu kwa muda gani?
Sasa hivi nafuata kama wiki ya pili.
Changamoto?
Changamoto zipo kwa sababu unaona ardhi ni ngumu, ingawa tunaipenda Simba lakini ardhi yake ni ngumu.
Na unatarajia kumaliza kwa muda gani kila kitu kukamilika katika ujenzi?
Kamilika kwa maana tuna wiki moja mbele.
Wiki moja mbele.
Moja mbele kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Una uhakika?
100%.
Nitarudi?
Rudi kwa sababu tunasubiria mafundi tu wamalize kupiga branding tuanze finishing.
Basi sawa, huku tena tumeambiwa tena katika ujenzi baada ya wiki mbili kila kitu kitakuwa sawa. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Ronsi Brighter. Ciao.
Ye baba ite msisudi babu wa Loliondo. Hii kwa niaba toto wadogo wasioelewa. Hii kwa niaba ya Simba Sports Club, chama langu la ukweli. Bila kumsahau mwenyekiti wa Simba anaitwa Aden Lage. Msalimia huyo wa kuitwaga Nyage Kaburu. Nipo na producer bora anaitwa DJ Mlisho. Msalime DJ Chenga, DJ Maki konwa mwanaume. Nakuja hivi sasa DJ Nyango. Hii bwana ndio Simba. Naipenda Simba mshabiki wa da, mwenzenu sitoyama. Simba mshabiki wa da. Naipenda Simba mshabiki wa da, mwenzenu sitoyama. Simba mshabiki wa da. Tunaishukuru kili kuisajili Simba, tunaishukuru kili kuisajili Simba. Kwanza kuwapa hiyo gari waongeze juhudi. Yalabi Maulana, Mola ijalie Simba wasajili waongezeke, mastweka kwetu asiyame, maafisa ngo amekufa, Mola ndiye amepanga, na Mungu si Asumani ameleta vizazi vipya wenye uwezo wa juu, utasema mafisango. Naipenda Simba mshabiki wa da. Naipenda Simba mshabiki wa da, mwenzenu sitoyama, Simba mshabiki wa da. Ngasa akipewa pasi wala afanyi makosa, Mlisho akipewa pasi wala afanyi makosa, anampasia Okwi Bobani achezi mbali, magoli ya tikitaka, Simba ushindi kama maji. Naipenda Simba mshabiki wa da. Naipenda Simba mshabiki wa da. Tunaishukuru kili kuisajili Simba, tunaishukuru kili kuisajili Simba, kwanza kuwapa hiyo gari waongeze juhudi. Yalabi Maulana, Mola ijalie Simba wasajili waongezeke, mastweka kwetu asiyame, maafisa ngo amekufa, Mola ndiye amepanga, na Mungu si Asumani ameleta vizazi vipya wenye uwezo wa juu, utasema mafisango. Naipenda Simba mshabiki wa da. Naipenda Simba mshabiki wa da, mwenzenu sitoyama, Simba mshabiki wa da. Ngasa akipewa pasi wala afanyi makosa, Ngasa akipewa pasi wala afanyi makosa, anampasia Okwi Bobani achezi mbali, magoli ya tikitaka, Simba ushindi kama maji. Naipenda Simba mshabiki wa da. Mudi baby. Naipenda Simba mshabiki wa da. Wa DJ Chenga. Naipenda Simba mshabiki wa da.
Naipenda Simba mshabiki wa da, mwenzenu sitojama Simba mshabiki wa da, anaitwa DJ Maki, salimia huyo wa kuitwaga MC Lasi, wapi MC Sanja Wena, hii kwa niaba bwana, hii bwana ndio Simba Simba Simba. Naipenda Simba mshabiki wa da. Wanauliza nani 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 nani, sema nani nani na nani anasumbua Simba, nani nani na nani anasumbua Simba. Juma Kaseja huyu, Juma Kaseja huyu, Juma Kaseja huyu, sema na Choro huyu, sema nani nani na nani anasumbua Simba, nani nani na nani anasumbua Simba. Amri Mafuta huyu, Amri Mafuta huyu, sema na Pasco huyu, sema na Pasco huyu, sema nani nani na nani anasumbua Simba, sema nani nani na nani anasumbua Simba. Mama Kapombe huyu, Mama Kapombe huyu, sema Kapombe huyu, Mama Shomari huyu, sema nani nani na nani anasumbua Simba, sema nani nani na nani anasumbua Simba, sema Gerard huyu.